Sisi tuna miradi haikamiliki, alafu tunavutana mno, kila siku ni kutafuta mapungufu, jambo ambalo jana it take me to my surprise. Nimwambia katibu wangu siku hapo, nikamwambia hebu nimemwona mkuu wa wilaya, lakini nasoma kuna article jiji mnataka kununua ardhi mahala kuna milioni 252 zinataka kupigwa. Sasa nikajiuliza hizi milioni 252 zinapigwa wapi? Alafu kwa nini mnaenda kuongea kwenye mikutano ya hadhara, hamkai kwenye vikao mkatrace? Sasa mkiwaambia kule wananchi waona wote nyinyi ni wezi tu. Na ndio maana nasema jamani, kaeni kwenye vikao. Taarifa kama hizi mnasulubiana kwenye nini? Nimeona ile taarifa jana ikanisikitisha. Sasa jamani, bado kuna watu wanahangaika kuiba. Sasa mstahiki meya, baadaye nitataka statement ya halmashauri yako ya jiji. Hizo milioni 252 mnazosema zimepigwa ziko wapi? Na kabla saa 10 walioiba hizo hela nataka niwakute wako kituo cha polisi. Yaani haiwezekani tukawa tunachukulia tu mzaha mzaha. Wananchi hao wanalipa kodi jamani. Hivi wewe fikiria kama wewe mwananchi huko barabara haijajengwa, alafu naambiwa kuna milioni 252 zimefanya nini? Hivi je, mtapata kura kweli nyinyi? Watawaamini kweli? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Yaani ni kupanda fitina, fitina, fitina. Ushirikina mtaacha lini jamani? Sababu unajua dalili moja wapo ya umaskini ni majungu, fitina. Yaani ukikuta sehemu kuna fitina nyingi na majungu mengi, na ushirikina lazima uwepo. Na hayo ni matokeo ya umaskini. Yaani sehemu ya umaskini dalili yake ni hivi vitu. Acheni hivyo vitu ndugu zanguni. Kama kuna jambo sensitive, una taarifa nalo, tupe. Mwambie meya, kwenye halmashauri yako kuna hili jambo linaendelea. Nimemwambia mkurugenzi lakini sioni majibu anaochukua. Ukiona haelewi, mfuate dasi. Dasi kwa sababu kwa mujibu wa ngojeni. Kwa mujibu wa utaratibu dasi ni waziri mkuu kwenye baraza la halmashauri. Mkuu wa wilaya ni rais. Ndio maana mimi hata kuja hapa mimi sio bosi. Bosi ni mstahiki meya. Yeye ndio hata kwenye kuamua niongee kafanya tu ngwana kumkaribisha DC, lakini yeye ndio akunikaribisha kwa sababu kikao hiki sio cha nani? Ni cha meya. Kwa hiyo sisi tunakuja wote na respect ya kwake. Kwa hiyo kama kuna jambo ndani ya halmashauri ya jiji haliendi vizuri, kaeni. Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kama ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, hizo milioni 252 zinalipwaje? Zinaibiwa vipi? Na nani kahusika? Na hatua gani zimefanya nini? Zimechukuliwa? Hatutakiwi kucheza na hisia za wananchi. Hatutakiwi kucheza na fedha za wananchi. Kama kuna evidence leteni tuchukue hatua. Tusichukue majukwaa ya kisiasa kama sehemu tu ya kusema kuna wizi, kuna wizi, kuna wizi. Sasa wakiunda timu ya kuchunguza wizi ukiwa haupo, maana yake nia ni nini? Sio jambo jema ndugu zangu. Kwa hiyo mstahiki meya, ukimaliza kwenye kikao chako na mkuu wangu wa wilaya na dasi, hizo fedha ambazo, kwa sababu nimemuuliza msaidizi wangu, mkuu wa wilaya alikuwepo? Akasema alikuwepo. Mkuu wa wilaya akasema nini? Akasema momba kalifanyie kazi. Kwa hiyo mmempeleka mkuu wangu wa wilaya mahala, mkatoe tamko, alafu lionekane kuna wizi, alafu mkuu wangu wa wilaya hana majibu. Sasa siku nyingine usiende. Lazima ukienda kwenye mkutano uwe na uelewa wa kutosha, sababu wewe ndio gavana wetu, wewe ndio kiongozi. Hawezi kwenda kiongozi hajui, anakuwa taken by surprise, alafu hana majibu. Kwa hiyo picha inatoka pale, serikali inaibiwa, mkuu wa wilaya alisema nini? Kwa sababu nilikuwa natafuta hiyo taarifa. Mkuu wangu wa wilaya akajibu, maskini mkuu wa wilaya mgeni, kaenda kwenye mkutano hajui. Kumbe mtu ana ajenda ndani ya moyo wake, kuna wizi hata hasemi. Sasa labda kwa toa taarifa ili ndugu zangu waunde timu ya uchunguzi pale kwenye mkutano wa hadhara. Sasa jambo sio jambo jema, lakini ningefurahi sana kama ni taarifa sahihi ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Ifikapo saa 10 tuwajue walioiba hizo hela na hatua ziwe zimeshachukuliwa. Huu mkoa sio wa kuiba. Yaani kama kuna mtu amechukua hizo milioni 252 leo saa 10 lazima awe polisi. TAKUKURU ameshaanza kufanya kazi yake na mtandao wote, haijalishi nani. Mkurugenzi wewe, Kupitia kwa rasi, kama ni mtumishi wa umma ndio anahusika na taarifa hizo zipo, haraka mara moja anasimamishwa na uchunguzi unaanza leo hii. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini maombi yangu kwenu waheshimiwa madiwani, tujiepushe sana na namna ya kutaka kunawa ili wengine waonekane wabaya, wengine wawe. Sisi ni familia moja. Tena bahati nzuri tumetoka kwenye chama kimoja, ukiachilia na ndugu yetu anatuunga mkono, tuko naye. Nyumba inayopendana inaishi hata wakienda nje ya nyumba wanaonekana ile familia iko pamoja.